Msimamizi na Afisa Mtendaji Mkuu, Afisi ya Msajili na Hakimiliki Zanzibar, Mheshimiwa Mtumwa Hatibu Muhammad, amesema michezo inasaidia kujenga maadili na sheria kwa wanawake, hivyo ni vyema wanawake kupewa fursa na jamii kuachana na dhana potofu. Amezungumza hayo katika uzinduzi wa kongamano la fursa ya michezo kwa wanawake katika skuli ya Tumekuja. Amesema fursa hiyo ni makuzi na malezi yetu katika jamii kwa wanawake, watoto na watu wenye ulemavu. Pia amesema wakufunzi wa michezo wana fursa kubwa katika kuwasaidia wanawake na watoto kuwainua katika sekta hiyo, kwani itawasaidia kuwainua kiuchumi.
Michezo ni nyenzo muhimu katika kujenga maadili na tabia njema, kwa maana lugha ya Kiingereza moral development and character formation. Kwa hiyo michezo ndio ambayo inasaidia kujenga maadili na tabia njema, kwa sababu katika michezo yote kuna kanuni na taratibu zake, ikiwemo nage na mdako. Yote ina kanuni na taratibu zake. Nage ukipigwa, ukibanduliwa, unatoka, unaenda kudima, ndio hivyo. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana suala la kushiriki katika michezo si baya, lakini namna ya kushiriki. Na ndio maana sasa uongozi wa Zanzibar Cable kupitia Sports Channel wakaamua kuja na hili wazo ambalo sasa wanawake tutashiriki katika michezo. Na nimefurahi kuona kwamba kocha wetu mkuu ni dada yetu Binasra. Binasra ni mwanamke, anajua mazingira ya wanawake, ni Mzanzibari, anajua mila na taratibu zetu. Kwa hiyo tutafanya michezo yetu kwa kulingana mila na taratibu zetu. Ni ukweli usiopingika kwamba michezo ni uchumi. Michezo ni uchumi. Sasa kwa hiyo tutakwenda katika kipengele cha kwamba to play in a right way, tucheze kwa uhakika na usahihi. Tutakapofuata taratibu, tutakapofuata sheria, zitatujenga katika nidhamu. Na nidhamu haitakuwa tu katika michezo. Kawaida ya mwanadamu, jambo ambalo analifuata kila siku linakuwa linaanza kwenye akili, linaingia katika mwili, mwili unakubali. Kwa hiyo nidhamu katika michezo itatupelekea katika nidhamu kwenye maeneo tofauti. Kwa hiyo sisi tutakuwa ni wanawake ambao tunacheza michezo lakini tukiwa na nidhamu. Kwa hiyo wakufunzi, walimu wa michezo wana nafasi kubwa sana ya kuwaongezea na kuwanyoshea njia ya tabia njema wanaojifunza na kuwa ni msaada kwa malezi. Kwa hiyo tunapokwenda katika michezo, tukiwa na maana kwamba michezo kwa faida za kiuchumi, ikiwemo ajira, michezo ni biashara, michezo ni kila kitu, tutakuwa tunahakikisha kwamba tunasimamia taratibu.
Naye mwenyekiti wa kamati ya kongamano Namal Suleiman amesema lengo la kuanzisha kongamano hili ni kuwainua wanamichezo wanawake, kwani kumekuwa na malalamiko ya kutokuwa na mashirikiano katika sekta hiyo.
Sambamba na hayo, Mama Samia Suluhu Hassan mara baada ya kushika nyadhifa ya urais, tulimuona alikuja na mkakati maalum wa kuwa na goli la mama ambalo halikubezi sana kwa upande wa watoto wa kiume, bali lilibezi hadi kwa upande wa watoto wa kike. Tukaona nasi kupitia platform yetu ya Zanzibar Cable ambao tuna misingi mikuu mitatu: kuelimisha, kuburudisha na kuhabarisha. Tukaona kwa nini tusitumie platform hii kuwaonyesha hawa watoto wa kike. Hawa ni sample tu, lakini hafla hii ipo mubashara kupitia vyombo mbalimbali vya habari, vipo online, ambayo inaweza kwenda kuishi huko maisha na maisha, wataendelea kuona na wataendelea kujifunza yale yote ambayo tutakuja kuyazungumza hapa. Kwa hiyo sisi Zanzibar Cable Television tukaona wazo hili tuanze nalo, na halitokomea hapa hii leo. Ni wazo ambalo ni endelevu. Tumeanza sample kwa upande wa mkoa wa Mjini Magharibi, lakini jambo hili tutakwenda kulifanya kwa ukubwa wake kwenye upande wa mkoa wa Kaskazini Unguja, tutakwenda kulifanya kwa ukubwa wake kwenye upande wa mkoa wa Kusini Unguja. Nikuhakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi, tayari gavana wa mkoa wa Kusini Unguja kaka yangu Ayubu Mohamed Mahmud ameshafungua milango ya kwenda kulifanya jambo hili kwa ukubwa wake. Lakini pili, nimshukuru kwa dhati kabisa mjumbe wa halmashauri kuu na kamati kuu ya CCM dada yangu Leila Burhani Ngozi, naye pia mara baada ya kumwasilishia jambo hili amelipokea na ameniahidi kwamba jambo hili litakwenda kufanyika kwa ukubwa wake ambao tulio wengi Tutakuja kustaajabu kwenye macho yetu.
Pia msemaji wa chama cha mpira wa miguu Zanzibar, Ali Mohamed, na pia ni msimamizi mkuu wa michezo Zanzibar Cable Television, amesema fursa za michezo kwa wanawake zipo, hivyo ni vyema wanawake kuwapa kipaumbele katika kutumia sekta hiyo.
Fursa za michezo kwa wanawake zipo. Wakati vijana wangu wakiwa wanaendelea na maandalizi ya hili tukio, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nilipata appointment ya kwenda kisiwani Pemba katika sherehe za kutimiza miaka 4 ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, lakini nikifuatana na timu ya taifa ya mchezo wa nage ya wanawake ambayo inaitwa Zanzibar Blue Nage Queens. Tunaangalia ni jinsi gani fursa za michezo kwa wanawake. Hiyo ni timu ya taifa ipo na nilisafiri nayo na ilipata huduma zote stahiki tulipokuwa kisiwani Pemba. Kwa hiyo iwe ni changamoto tuione jinsi gani ambavyo kwamba hizi fursa kumbe zipo kwa michezo kwa wanawake. Lakini pia taarifa ambayo niko nayo kupitia mchezo huo wa nage, nikiwa ni miongoni mwa viongozi wa mchezo huo hapa Zanzibar, jukumu ambalo nimepewa na Baraza la Taifa la Michezo kupitia Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, nisimamie kwa kipindi hichi katika ajira za vijana ambao zimetoka juzi za vikosi, watoto 11 ama wasichana 11 wametoka katika mchezo wa nage. Kwa hiyo fursa za michezo kwa wanawake zipo na tuone jinsi gani wa kuzifikia.
Nao wadau walioshiriki katika kongamano hilo watawaunga mkono wanawake ambao watajikita katika sekta ya michezo na watashirikiana na Zanzibar Cable Television katika kutembelea maeneo yote ambayo watatoa elimu kwa wanawake.
Napenda nitoe nafasi kwa wanawake wote, walezi, wazazi na ndugu washiriki. Kwanza mtakubaliana nami kwamba wanawake ni moja ya nguzo kubwa katika jamii au katika muhimili wa familia. Hivyo ndugu kina mama, dada zangu, mama zangu, mnalo jukumu kubwa la kuwapa nafasi hawa kina mama kuweza kujitolea au kuonyesha vipaji vyao vinavyokuwa vinatokea katika jamii. Msiwalee au muwalee watoto hawa katika mazingira bora na muweze kuwapa nafasi waweze kuonyesha au muwaruhusu waweze kuonyesha vipaji vyao hususani katika michezo.
Tukija katika vyombo vya habari, tunasema vyombo vya habari vinaweza kutumika kukuza usawa wa kijinsia iwapo vitaongeza habari za wanawake katika michezo. Kwa hivyo mimi nasema kwa kuanzishwa kipindi hichi maalum cha Sport Dadas, tutakuwa na story nyingi kuhusiana na michezo ya wanawake na itakuwa covered vizuri. Manake tunaona vipindi vingi vya michezo stories zinazokuwa ni football za wanaume na michezo mbalimbali, na ndio inachukua pengine nusu saa nzima inajadiliwa, pengine ni mechi moja tu ambayo wamecheza wanaume, lakini hakuna hata story ya dakika 2 ambayo inahusiana na michezo ya wanawake, na wanawake huwa wanacheza na kuna timu mbalimbali ambazo zipo. Kwa hivyo nasema vyombo vya habari vikiongeza habari za wanawake tutasaidia sana kukuza hizi nafasi za wanawake katika michezo. Lakini pia tunatakiwa kama vyombo vya habari kueneza hizi success stories za wanawake. Kwa mfano tunaye hapa Bi Nasra, yeye ni kocha mkubwa, manake ni kocha wa makocha. Kwa hivyo vyombo vya habari vinatakiwa kuandika success zake, profile yake. Ile itawasaidia watoto wa kike wanaokua kuona kwamba wanaweza kuwa wana michezo, wanaweza kuwa na mafanikio kupitia michezo. Lakini pia vyombo vya habari vinaweza kutumika kuhamasisha na kuchochea mabadiliko ya sera. Kama tunaangalia sera za michezo, ikiwa haikidhi vigezo vya watoto wa kike kuingia katika michezo, basi tunasema vyombo vya habari vinaweza kuchochea kubadilisha kwa sera. Lakini sera yetu ya Zanzibar sasa hivi ni jumuishi, maanake katika moja ya jambo linalosisitizwa katika sera ile ni kuwa ni michezo kwa wote, maanake wanaume, wanawake na watu wenye ulemavu.
Nikiripoti kutoka VOP TV, ni mimi Rayani Hamadi.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.
Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.